Kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani umuntu nagatuniri kuivora endi muhinana kwa sababu hakukuwa na operation. Uongo kweli? Leo Mungu kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akawapa watu maarifa ya namna ya kukoru mkungu, wanamfanyia operation. Umeona harusi bwenda yanga kuinana omuntu. Leo endihikire mimba imefika uchungu, mtu analeta mtu mwingine duniani, ameenda hospitali hawezi kujifungua, wanamwambia wanahitaji hela ya gloves. Amempigia mkuu wa mkoa simu, mkuu wa mkoa anamwambia kamwambie mme wako kama huna hela ya gloves, nenda mwambie mme wako akufanyie operation atoe mtoto. Alafu huyo mkuu wa mkoa amesema hivyo akiwa kwenye jukwaa la serikali, aragi ile senti ya mtu maskini ambaye unalipa kodi, gari anayotumia ni kodi yako, aminere akangere, anatoa hiyo kauli. Alafu mpaka sasa yuko ofisini, Rais Samia hajamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu rais angejua kwamba kura yako ina nguvu ya kumuondoa yeye, angeshafukuza huyu mtu ili asimharibie yeye. Lakini rais hawezi kumuondoa yule kwa sababu anajua kura yako haina maana. Chenye maana ni mitutu ya polisi, ni bunduki atakazonunua, ni maji ya kuwasha. Sasa mimi na Lissu tumesema hivi na chama chetu, hatutaenda kwenye uchaguzi na hatutaruhusu uchaguzi ufanyike ambao kura yako haitakuwa na nguvu. Tunataka kura ya mwananchi iwe na nguvu ili rais akuogope wewe, asiweke watu wajinga kama Chalamila kwenye ofisi. Ili mbunge akisimama bungeni asizungumze kumpongeza rais, azungumze matatizo ya mwananchi. Sisi tuko mpakani hapa kwa sababu Kenya kura inaamua uongozi. Ruto kila siku amekalia mkao. Komoro ale, uongo kweli? Kila siku, na hawezi kucheza na wananchi kwa sababu anajua akicheza na wananchi 2027 inakuja hapa. Uongo kweli? Tunataka nchi ya namna hiyo, nchi ambayo ikura ya mwananchi wa Sirari ikipigwa itaenda kwa mtu aliyepigiwa, na huyu mtu atajua nikicheza na mwananchi huyu sitarudi kwenye ofisi ya umma. Tunaelewana vizuri? Hapo polisi watafanya kazi yako, kwa sababu rais hatakubali polisi amharibie, kwa sababu anajua mimi polisi akiharibu mimi ndio nimeharibu, nitafukuzwa ofisini. Hapo rais au mbunge hatakubali bodaboda aonewe, kwa sababu anajua bodaboda akionewa mimi naondoka ofisini. Temanyiranga mukunyerewa. Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo watu wa Sirari, sisi tunasema tumeenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, wagombea wetu wakaondolewa zaidi ya nusu. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mnajua kilichotokea. Hangenye mwisi nyora na imwigule anasimama. Mimi sio saizi yako tena mra. Hata kukuhusu maachira sina muda huo. Mimi napambana na yule unayemwabudu wewe sasa. Mimi hapa nikikohoa tu maandishi ni nchi nzima. Bado ni mwako manyere. Sumache ndege tongo jikeo kichichihara. Sawa sawa. Mimi ni makamu mwenyekiti bana. Taifa wa chama kikubwa kuliko CCM. CCM wanasema ni chama kikubwa cha nini? CCM ni chama kikubwa cha nini?